Mimi niseme kukaa Victown kambi na maeneo mengine ya Tanzania ni njaa tu, si kweli. Na nikwambie tabia ya wachezaji. Tabia ya wachezaji wote ulimwenguni, ukifikia muda huu ndio muda na wao wa kuzurura, sababu mchezaji haruhusiwi kuzurura zaidi ya mapumziko, atarudi nyumbani kwao, unawapeleka kwenda kupumzika. Wachezaji wa mpira wa miguu, sisemi wa duniani kwa sababu sijawa nao karibu, nasema wa Kiafrika, ni wachezaji ambao ukiwahendo kama unavyoendo mwanamke nyumbani, watakupa kitu kizuri. Yaani kilichobaki kwa Yanga kubaki hapa ni ile ile njaa. Ndio maana umemhoji sio Andambwile, umesema Andambwile ndio level ya wachezaji wa Yanga kwa sasa, na sio Andambwile. Mungu
Lakini umemshusha hapa Shadrack Boka.
Je, mimi nikwambie Yanga ilikuwa sio level ya kumchucha yule Boka. Na hatuwezi kuishi kwa kubahatisha kila siku. Ukiwa na tabia ya kuja ukanikuta na kununulia chai, chukua namba yangu ya simu sio unipigie. Unaweza ukaja ukakaa kutwa nzima nisitokee. Sasa kama waliwahi kubahatisha miaka miwili, soka limegeuka brother. Na ili ujione kuwa bora, yani Yanga wapime hapa. Wao walijiona kuwa bora wakiwa wanapambana na Simba na Azam ambazo hazikusajili hivi. Sasa wasikariri kwamba Simba na Azam wameongeza watu. Wao wanajipaje ubora ule ule wakati anayekukimbiza hujajua mbio zake kwa sasa zikoje? Na mbio za anayekukimbiza kabla ya kuwa tayari zimeshaonekana. Wachambuzi wanatusii sisi watu wa mtaani, wao wenzetu ndio wachambuzi. Wanasema msiseme hivyo, mweke malengo, mtawafanya sijui viongozi kuwa hivi. Si kweli. Sisi tunafahamu mpira namna ulivyo, tunafahamu Simba namna ilivyosajili, tunafahamu imesajili wachezaji wa namna gani. Nilisema juzi mtu ana miaka 22, profile yake ya miaka 30. Umenielewa vizuri? Huyu mtu eti huyu mtu anavumilika. Yaani unaweza kumchukua Cristiano Ronaldo, kusema kweli hata huyu mzee ukampweka kwenye timu yako benchi. Unaweza kumchukua Lionel Messi au ukamchukua Mbappe. Yaani haiwezekani kwa sababu kanuni za kimpira zitakataa wachezaji waliokuja Simba. Unawapanga, unataka utaki. Mpira mtangazaji, si unautazama hata wewe? Hivi inahitaji sana taaluma nyingine kujua hawa wanajua. Yaani wachezaji wa Simba inahitaji ramli au inahitaji DNA kujua wanajua.
Zinakwambia kuwa wanajua au hawajui.
Yaani hizi 90 si wameunganika, wachukue mmoja mmoja. Yaani wewe kawachukue mmoja mmoja. Hakuna ramli katika hili. Mimi muono wangu kama inawezekana. Nimesema jana nilikuwa naangalia Kagame. Mimi muumini sana wa mpira. Niliona mapumziko yamefika karibu mara 4-5. Mechi ya Simba na Yanga itungiwe sheria iwe mara 12. La, wazee wanaweza wakapata tabu.